Labda umekuwa ukiendea mazito moyoni mwako. Ninataka nikueleze ya kwamba kuna matumaini. Jambo la kwanza ni kujua ya kwamba nimeokoka na nimekombolewa. Amen. Najua ya kwamba kuna tumaini ya kumwona Bwana. That is the greatest miracle over your life and my life. Bwana asifiwe sana. Because the Bible says that having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. The word just, justified, justified, justice. Amen. That word justice is ni jina la kisheria, kwa maana dhambi zetu ambazo tulikuwa nazo kweli, kwa sababu ya Yesu kifo chake pale msalabani, tumekuwa justified, tumefanywa wenye haki. Bwana asifiwe sana. Tumefanywa wenye haki kupitia kifo cha Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. So when we are justified in faith, tunajua ya kwamba kuna matumaini. Hata mambo yakiwa mazito, ndiyo yanaweza kuwa mazito, lakini jambo moja ambalo limo moyoni mwangu ni ya kwamba kuna matumaini. Majaribu yanaweza kuwa ni mengi, lakini I know that I am justified. I'm considered righteous before the eyes of the Lord. Amen. Hallelujah. I've been reconciled. Mimi ambaye niliyefarakana na Mungu kupitia kifo hiki cha Kristo Yesu, nimeletwa karibu na Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo tumaini hiyo haiwezi, it can never disappoint you if you have that faith that kweli kuna matumaini ya kuishi tena kwa sababu ya kifo cha Bwana Yesu, kunayo tumaini. Amen. Na tumaini hiyo ndio inanifanya kuweza kustahimili majaribu ya ulimwengu. Yanaweza kuwa ni mengi majaribu, lakini kwa sababu nina tumaini na kwamba Yesu yuaja na kija nitapokea zawadi. Bwana asifiwe sana. Kunayo matumaini ya kwamba nimerejeleshwa tena kwa Bwana kupitia damu ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Mambo yote mengine yanaweza kuweko, lakini matumaini ukiwa nayo haiwezi kukudisappoint. Amen. Na tumaini kubwa tulilonalo hilo ni kwamba kuna wokovu. Tumeokolewa kwa neema. Amen. Mwambie mwenzako kwa neema. Mwambie kwa neema. Mwambie there is no disappointment. Mambo yanaweza kuwa ni mazito, lakini kuna kile ambacho nimeshikilia. Nimeshikilia wokovu wangu. Nimeshikilia kile ambacho Bwana alichokiweka moyoni mwangu. Biblia inaniambia kwamba shikilia vizuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho ulicho nacho shikilia vizuri, kitengeneze vizuri, kuwa na matumaini katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Mambo ya ulimwengu yatapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumaini hilo ndilo ninalolileta, ndilo limetuleta hapa kanisani Miracle Service. Amen. Kwa sababu kuna nini? Mwambie kuna matumaini. Mwambie hata mambo yakiwa mazito kuna nini? Tunajua ya kwamba Yesu yuaja. Tunajua Yesu afanya nini? Yesu yuaja, jipe nguvu. Anasema ya kwamba hata perseverance, there's those things that we go through. Bwana asifiwe sana. Lakini imani yako inafanya nini? Inatengenezwa. Hallelujah.